Baadhi ya maeneo katika jimbo letu la Mkuranga bado tuna tatizo kubwa la mawasiliano, na maeneo hayo ukiingia kama ni mbunge au mkuu wa wilaya au mwananchi yeyote, ni kama vile ameondoka, hayupo katika mawasiliano siku nzima. Mathalan, jana mimi nilikuwa no, juzi Jumapili nilikuwa kwenye ziara kwenye kata ya Kitomondo. Huko hakuna mawasiliano kabisa, yaani huwezi kupata Airtel, huwezi kupata Tigo, huwezi kupata Voda wala Halotel wala TTCL. Hatuna mawasiliano kwa ujumla ya mtandao wa aina yoyote. Sasa tunayo maeneo kadhaa ya namna hiyo. Bila ya kuchukua muda wako, hilo nimechukua kama mfano tu, ingawa ninafahamu na naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo zimefanyika, na tunafahamu kuna minara mingi inakuja kujengwa na hata sisi hapa Mkuranga tutaipata hiyo minara. Kwa hivyo ninakuomba na hii niliyokuomba uende nayo pia vile vile. Mwisho, hapa upo kwenye shule zetu za sekondari na msingi ya Mwandege ambayo ina wanafunzi, na kwa kuwa umekuja, naomba nipate baraka zako kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninafahamu wizara yako inafanya jitihada kubwa kwenye kutoa elimu ya kisasa ya kompyuta na teknolojia ya habari. Maombi yangu kwa niaba ya wananchi na watoto wetu wa hapa Mkuranga, ninakuomba utupatie darasa la teknolojia ya kompyuta ya habari hapa katika shule yetu ya sekondari Mwandege.
Ulega anajua kwamba tunajenga madarasa kwa ajili ya kompyuta kwenye shule za sekondari, na ameniomba hapa kwenu tujenge moja. Nimemkubalia, tutaweka darasa moja hapa kwenu kwa ajili ya watoto wetu waendelee kujifunza kompyuta. La tatu, nimalizie salamu zangu. La tatu, Ulega ameniambia, kwanza aliniambia nimletee minara, ameniomba minara ya mawasiliano. Sasa wanamkuranga, naomba mnisikilize. Kwanza, Rais Samia anajua kwamba dunia inakoenda inakwenda kwenye ulimwengu wa dijitali, ulimwengu wa tehama. Mawasiliano leo ni haki ya binadamu. Kama kuna watu kwenye jimbo hili wakiwa huko wanakatika hawana mawasiliano, wajibu wangu, wajibu wa serikali ya awamu ya sita ni kuwapelekea mawasiliano kokote waliko, wapate mawasiliano. Sasa amekuwa ananisumbua. Mwanzoni aliniambia tukatenga minara minne ambayo itaanza kujengwa hivi karibuni, vifaa vimeshafika. Lakini ameniambia bado kuna kata nyingine na bado kuna maeneo mengine ya vijijini. Sasa kata aliyonitajia na hayo maeneo mengine, ndani ya siku 14 nimeagiza mfuko wa mawasiliano na mamlaka ya mawasiliano waje wakague, waangalie mahali ambapo panahitaji mnara, tutaweka mnara kwa heshima ya mbunge wenu. Yako maeneo mengine hayahitaji mnara, yanahitaji kuongeza uwezo wa mnara ulioko karibu na eneo lile, na lenyewe tutafanya. Lakini la ziada, niseme nisiseme, nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya na mbunge, kila nikipita naona viwanda vinajengwa vingi kidogo Mkuranga, na inaonekana Samia anaipendelea sana Mkuranga, maana viwanda viko vingi, watoto wetu watapata ajira. Lakini viwanda vya leo, kwa sababu ya teknolojia inakoenda, wanahitaji minara Itakayokuwa na nguvu. Sasa kuna Kimakonde wanasema 5G. Kikwenu hapa sijui wanasema generation ya ngapi, sijui ya 5. Kwa hiyo nimemsikia shangazi pale ametafsiri vizuri. Minara yote kwenye maeneo ya viwanda, Rais ametuagiza tuongeze uwezo wa minara kwenye hayo maeneo ili watu wa viwanda wakitaka kutumia mitambo ya kisasa kuendesha viwanda wawe na uwezo wa kutumia tehama, watumie mitambo, uzalishaji uongezeke, fedha ziongezeke, tupate fedha za kwenda kufanya mambo mengine ya maendeleo. Na mpango huo mzuri upo na tutauleta Mkuranga kwa sababu ya mahitaji yaliyopo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.